On Saturday of 17th May 2025, Northern Kenya Half Marathon took place at Musul Mukogodo West in Laikipia North constituency, where we met Jacob Ruso, a young Kenyan athlete and a founder of the Northern Kenya Half Marathon. His journey was born out of a deep love for running and a powerful vision to create a platform where talent from our remote and often overlooked communities can shine. Jacob Ruso grew up in Northern Kenya. He witnessed firsthand the immense potential of young athletes who, despite having the passion and ability, lack the opportunities and support to grow. The Northern Kenya Half Marathon is more than just a race. It is a movement, one that empowers youth and women, promotes healthy living, and unites communities through the spirit of sport. It is also a voice for our land, reminding us of the importance of restoring and protecting the environment we call home. Jacob Ruso was driven by the belief that a single step taken by one runner can inspire 1,000 more, and that through this race, they were not just building athletes, but building dreams, hope, and stronger, more connected Northern Kenya. After the race, they sponsored as Northern Marathon at least five people to participate on other event and buy them training facilities, where Gladys Chichi, who secured position 1 in a half marathon of 21 kilometers, Nalempesh Moyare, a young talented girl from Irpolei Secondary School, James Jacob Ndira, who is also a student at Doldol Secondary School, and Rosemary Moringi will continue to nurture their talent with the support of the Northern Kenya Marathon. The growth this year has been phenomenal and deeply encouraging. Partners really attributed to this great milestone, where we had Loisaba Conservancy, Laikipia Conservancies Association, Laibunga Central Community Conservancy, Ngiloriti Community Land, Impala, Oljogi, Karisa Walking Safaris, Rocky Hollow, Act Now Kenya, Ipsia, and Green Earth Warriors. Comparing to last year, where we had less than 200 runners and about 247 community members in attendance, it has been a modest beginning, but built with passion and determination. This year, we have witnessed a powerful transformation where 671 runners participated and a thousand of communities members turned to cheer up, support, and be part of the movement. Mr. Jacob Ruso said while speaking to Jogi TV that this is not just growth, it shows that the Northern Kenya Half Marathon is becoming a true community event, one that people believe in and want to be part of. The support we have seen this year proves that we are building something sustainable and deeply rooted in the heart of our people. It is more than just promising, it is a sign that this initiative is becoming a source of pride, inspiration, and unity for the entire region.
Northern Kenya. Hapa tuko na vipawa mingi sana, lakini hawajaipata mwenye atakuja kusupport. So sisi kama Northern Kenya Half Marathon tumekuja kusupport this talent. One, kwa njia moja, wale watu wako na kipawa, kwa sababu hapa kwa hii race wenye tumeona watakimbia vizuri sana, tutawapatia nafasi ya Lewa ambayo ataenda kukimbia next month date 25. So wale tumeona wamekimbia time nzuri, especially half marathon, at least five of them tuta sponsor waende wakimbie Lewa Marathon. The other thing, wale watu, kwa sababu kuna watu tumediscover hapa wako na talent, tuta connect hawa na coaches kwa sababu kuna wenye wametu approach, so we are going to connect them with the right coaches ambaye watapata mentors ili tuinue vipawa katika jamii hii. Amu kekumok iltung'anak okwet tenewueji, kake ng'ae dei lelotu aibung' kulo tung'anak nkaina? Kekumok dei iltung'anak oota talents tene, kake ng'ae dei lelotu aibung' nkaina? Kekumok dei iltung'anak lemera supati oleng' too ndarasani anaa too mbukui, kake amaa ina kerai kaji elo? Naa ina piikietuo anaa Northern Kenya, piikiponu aisho kuna talents natii abori tene, piikiponu ayiaya nkoitoi nikirrapunye, piikitum aawa another level. Atejo ashe oleng', kashukoki ashe oleng' our partners, naa keeku ena annual event. Ashukoki oleng' nashe partners lang' amu kimbung'a nkaina oleng', and thank you for believing in us. So ninawafikisha hapo na Mungu awabariki.
Wakati Jacob alikuja ofisi yangu, niliona kijana ambaye ako na maono, ambaye ako committed na ako na matarajio sana, na ndio maana sisi tukasikiza Kama Laikipia Conservancy Association na tukaamua kumshika mkono. Kazi ya leo nimeona sana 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 conservancies wameshiriki sana, na nashukuru sana Naibunga Central kwa sababu ndio host yetu leo, na nimeona wamekuwa hapa wakishirikiana na hii team ya hii kijana Jacob. Nimeona pia team Oloisaba, nimeona Impala na hiyo nimeona Karisia, na hao wote ni members wa Laikipia Conservancy Association. Hiyo ni muhimu sana. Kama venye Jacob amesema, sisi Mungu alitubariki na njia mingi. Kuna wenye wamebarikiwa kusoma na watasoma wakuwe engineers, kuna wenye wamebarikiwa wasome wakuwe madaktari, kuna wenye wamebarikiwa wakuwe mawakili, lakini kuna pengine walipewa talanta, talanta ya mpira, talanta ya kukimbia, na tumeona watu wakifanikiwa. Tukijua Kenya ya kwamba ni nchi ambayo inatambulika kwa sababu ya mbio, na tumeona watu wametajirika, tumeona jamii wametajirika kwa sababu ya kushika hiyo talanta. Na shukurani sana kwa wale wako na maono kama hii. Tunaomba tutembee pamoja kama sisi kama shirika la LCA tutatembea pamoja na Jacob, na kwa sababu we believe on what we are doing. Challenge kubwa tuko naye kama communities, vijana wako na talanta lakini hatuna watu wa kushika mkono. Tunaomba tu tukikuwa jamii, tukiwa viongozi, tukiwa mashirika, tushike vijana maono na vision ya vijana, kwa sababu ndio itatupeleka jamii yetu wabadilike. Najua leo wamesema theme ya leo ya hii marathon ni mazingira na mambo ya afya. I think kuna ingine ya tatu, lakini na talanta. Lakini mimi nitapick zote ni muhimu. Bila mazingira zetu hatutakuwa na afya mzuri. Bila mazingira zetu hatutakuwa na uwezo ya kuendeleza talanta zetu. Na nashukuru ile kazi ambayo hizi conservancies wanafanya. Nashukuru ile kazi ambayo hizi community land wanafanya kama Musul, kama Kijabe. Na tuendelee kushikana mkono, kwa sababu tukishikana mkono tutainua jamii zetu. Tutaitoa jamii kwa umaskini na wafike mahali ambayo inafaa wafike. Kayiolo ajo tuko na changamoto mengi, na bila sisi kushikana kama jamii hizo machangamoto hatutamaliza. Na ndio maana sisi kama conservancies, kama shirika la LCA, tunajaribu kushika conservancies as institution to empower communities. To empower communities in terms of governance, in terms of management of their land, and in terms of even empowering them economically and socially. Na hiyo ndio kazi ambayo tutajukumu, tutashirikiana na timu ya Jacob, tutashirikiana na timu ya Naibunga, na tujaribu kupanua hii maneno maono. Kwa sasa tutaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi. Tutashirikiana kama venye tumesema, tutashika mkono Jacob na timu yake na chairman wa Musul. Asante sana kwa sababu wakati huyu kijana alikuja mara ya kwanza alikuwa peke yake. Lakini baadaye nikaona nguvu mpya imekuja. Na nafikiri leo kulikuwa na change kubwa. Watu wengi wamekuja. Umeona partners wengi wamekuja because without confidence ya conservancies na your leadership at the chairman wa Musul, chairman wa Naibunga Central, Kijabe pia wakiwa hapa, hiyo kijana mkampatia nguvu. Na tutaendelea kushirikiana tushike hiyo nguvu because maono ni kushikiana mtu afikishe hiyo maono yake. Bila kushika hiyo maono, kusaidia huyo mtu afike, jamii zetu hatutafika mahali tunahitaji. Kwa sasa tutashika mkono pamoja ile kazi tunafanya kwa conservancies, lakini iko wakati itafika nikuje niwaambie ile kazi tumefanya kwa conservancies imetosha sasa. Naomba mnipatie nafasi ingine niwafanyie kazi mahali ingine. Mtakubaliana na mimi? Nauliza tu watu wa Musul. Mtakubaliana na mimi? In the next 2 years tutafanya kazi mzuri kwa conservancy. Ule ambao Naibunga hapa, ule ambao Naibunga Central, ule ambao Naibunga Lower, ule ambao Mayienat, Shulumai, Lekuruki and Ilngwesi. Na hiyo wakati itafika tutakuja kusema hawa watu wamefanya kazi namna gani. Na hizi talanta tutashirikiana na hawa vijana because a society that not invest katika vijana zake na education ya vijana yake, hakuna mahali hiyo community wanaenda. Na ndio maana sisi tutaendelea kushikana na wao, na ikifika hiyo wakati tutasema sasa tunataka kufika mahali ya kuempower our community, si ndio? Kuna mambo mingi tunahitaji tuangalie kama jamii. Najua sisi tunahitaji usalama, tunahitaji mazingira mazuri, tunahitaji barabara mzuri, tunahitaji afya mzuri, tunahitaji elimu bora. Sio tu elimu bora elimu. Nasema elimu sio bora elimu, kwa sababu sasa ile kitu inafanyika Laikipia North ni bora elimu. Mtoto anaenda shule, unasukumikia, inakaa baada ya miaka 4 anakuletea grade ambaye is not a quality grade.
Sisi tunafikiria kwamba tunahitaji masomo bora kwa sababu ndio ita guarantee future of our communities and our society. Kwa hayo machache, naomba Mungu awabariki.
Wageni wa siku ya leo ambaye ni wakimbiaji, community partners, olarikok pooki. Eserian enta supa? Kore amu kajo kayiolo nanu community aitirishaki, lakini for the interest of partners, mimi naitwa Benjamin Mayani na mimi ndio manager wa Naibung'a Central Community Conservancy, na mimi nawakaribisha sana kwa sababu ile ground tuko leo ni ground ya Naibung'a Central. Ile wakati Ruso alikuja kutu approach ambaye tumeshare history moja na Ruso kwa sababu tulikuwa classmates tukiwa hapa Ng'abolo Primary, na ile siku alikuja kutuuliza tumsaidie kivipi, tuliweza pia kuangalia kwa sababu sasa conservancies zetu zina financial constraint kidogo, lakini tukasema wacha tutengenezee budget kidogo kwa ile pesa yetu ya rangelands tuweze kuja hapa tukae na yeye na pia tuambie community yetu kuhusu maneno ya grazing plans. So mimi sina maneno mingi, ni kuambia tu kwamba kore community kayieu naliki ntae ajoki maapita aiheshimu plans ang' e grazing, amu kore naa sai ele nkop kidimayu nijojo ntae imaniki melotu lameyu. Neeku ore naa amu kelotu ake lameyu, maapita aen napa ng'ueiti apake neen apake ilpayiani piikinya naa taisere tenetoyu enkop. Anaa mera nejia? Neeku ina duo toki nayawua yiok ene piikiponu aishiriki Ruso amu ore apa peelotu nejoki yiok ore theme ena marathon naa kigusa lomon le ntoki naji rangeland restoration. Naa kisaidia ena tenkop oleng' meishu abaki nkop. Nikiponu naa pikijoki sii iltung'anak lang' le Musul enchom entodol naa apa ng'ueiti nemimanyimanya apake tolari emipuo amany ootu elepu metaa kore tenetoyu enkop ninturrur naa tolaleta aaponu nene ng'ueiti. Anaa mera nejia? Naa ine wueji aitabaki nanu nayieu naisho chairman meiroroki ntae amu keishiliwunye taaji kake etabawua. Neeku chairman Naibung'a Central, kuja salimia watu.
Ashe oleng' manager, wageni na Mr. Ruso, hamjambo wote. Wacha nichukue hii nafasi kushukuru sana Ruso kwa kuorganize hii marathon na tena kushukuru partners kwa sababu najua partners wengi wamecooperate ili event ifanyike siku ya leo. Sisi kama community ama jamii tunapenda hii mchezo ya marathon iendelee kwa sababu ina nurture talent kwa wanafunzi wetu. Nashukuru tena walimu kwa kupatia wanafunzi nafasi wa participate kwa hiyo marathon. Neeku kajo taa nanu kashukoki taa nanu ele kijana le Ruso ashe oleng' amu ketonyua. Ketonyua aas ele kasi netonyua sii ilaisotuak aibung' naake metaa kinchukuru oleng' ilaisotuak nikinchukuru sii ninye tena duata. Yiolo duo nayieu nanu najo naa yiolo yiok enaa Naibung'a kitijing'utua siake yiok mpaasha aaret. Amu yiolo yiok naa kiret oshi yiok oleng' iltung'anak lang'. Yiolo abaiki juzi apa too kulo omon apa loo tenti nikitereto orpayian ojo Ole Kasana. Yiolo taa enaa niyiolo, yiolo kuna project enaa enda natii atua ena fence wendia dispensary Enkiloriti wendia darasa natii Loreto naa etaa piidipayu. Neeku yiolo peeku idipate naa kimpot ake aitoki yiok ntae enaa Naibung'a aipot community nikimpot partners tenkaraki nena projects. Neeku ine wueji aitabaya nemayian ntae Enkai.
So kang'as ashukuru Jacob Ruso kwa kupanga ana event. Kayiolo ajo maybe last year pia alikuwa naye, lakini hatukuweza kuungana pamoja kufanya hii kazi kwa pamoja. Na wakati pee approach apa yiok Jacob, nang'as apa amenaa ena toki, najo amaa ena toki nyoo sa daa ena, nyoo sa eyieu? Najo aifuatilia oleng' naa entoki na empower youth. Naa kore kira yiok Loisaba kiata oshi youth empowerment program. Nikijo kesipat pikiroyie aibung'a nkaik aas ele kasi tenebo. Naa ina piitodua kajo kore iltung'anak pooki otumo t-shirt itodua ajo ketii logo ang' anaa sponsors tenkaraki ekitoki aibung' Ruso nkaik aaretuno aas ele kasi. Naa mwanzo taake ena, kayiolo ajo kore next year keidim neipang'u entoki nijo ena. Naa kore kira Loisaba tenchoto e youth empowerment ikipuo aibung'a nkaik nikintasapuk abaki ena toki next year aitasapuk metaa entoki nara sapuk. Panjo miyieu ina tana kigiro iyie akijari. Neeku taa kajo ashe oleng' Ruso tenkaraki kore ilomon le conservation naa keeta umuhimu oleng'. Naa kore piki empower youth through conservation nikidol irng'anayio lenyena.
Tenkaraki kaata haki ajo kore irkijanani otii ene through conservation, kiata primary Kimanjo tende ketumito lunch through conservation, nikiata mradini kumok oleng nikiasita tenkaraki conservation. So kore aitoki ena youth empowerment through conservation, kihakikishaki ntae ajo kipuo aibung Ruso nkaina nikintasapuk ena toki, nikiyiaya abaki training centers nikipuo aimentayie kulo kijanani lang oifaulu tene. So Ruso, uko na jukumu ku make sure kore tena training centers tuongee pamoja, tuone vile tutasaidiana peepuo kulo kijanani aionyesha their talents, amu kekumok talent natii atua yiok, lakini kore paaku meeta oltung'ani olotu aitupuku aitodolu ajo maibung'a kuna ayiok nkaik, maibung'a kuna kera nkaik aya ende, meeta naa kenya enkata napuo. So kore pikitum oltung'ani otiu anaa Ruso oyieu neitabaya kuna kera ang ende tenkaraki ena talent enche, mera nikijo ashe oleng. Entashoki ang'as kwanza ilo payian nkaik. Sawa sawa, naa kayieu naitabaiki ine, nahakikisha ake ajo kiendelea aibung'a nkaik, kore next year kinyok sii aitasapuk ena toki kidogo aya aitoki to another level. Najo ashe oleng.
Asanteni kwa kuwa nyinyi wote mmeshirikishwa kuwezesha hii event ikuwe successful, na tunawashukuru. Na niombe samahani kuwa nimechelewa kidogo, sio kwa kupenda, ni kwa sababu ya hali ya maisha. So kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Naitwa Nancy Ngutia, nafanya kazi Ol Jogi Conservancy, na sijatembea peke yangu. Leo niko na mwenzangu anaitwa Mercy Kate. Kate, si usalimie watu. Hawakuoni. Kwa hivyo ni furaha yetu kwa kuwa Ruso aliweza kutuapproach from last year na akatuonyesha kuwa ako na maono ambayo yanaguza jamii wote kwa ujumla, na tukaona ni bora kuweza kushirikiana na yeye. Na leo wakati nimefika pale nikaona mapambo, nikafurahi, nikajua kweli ndoto yake inatimia, na nadhani kuwa hii ni jambo ambalo utaendelea kila mwaka, si ni kweli? Na kwa sababu nimechelewa, najua utanifahamisha ni wangapi wameweza kufuzu, ni wangapi wamefika katikati, ni wangapi wameachwa nyuma, lakini ni wazo nzuri kwa sababu sisi wote tukijumuishwa kwa haya maswala, mbele inakuwa sawa, kwa sababu kwa maisha ya binadamu mambo ni mengi, si ni kweli? Na ikiwa riadha itakuwa mojawapo ya mambo ambapo yatakuza jamii, basi itakuwa bora. Na niseme kwa niaba ya Ol Jogi, much congratulations kwa sababu umejituma na umeweza kufanya hii warsha iwe safi. Pamoja na washikadau wengine tunawashukuru, na tuseme kuwa tutabaki kuwa committed katika hii cause na tutazidi kushirikiana nanyi. Na kwa jamii kwa ujumla, asanteni sana kwa kuwa mmejitolea kuweza kufanikisha hii warsha. Asanteni.
Mimi nimeitwa Jacinta, nafurahi kuwaona. Tungepanga, tungetafuta usaidizi, lakini msingekuja, basi hatungekuwa na siku ya fanaka. Kwa hivyo nawashukuru sana. Wacha tushikilie talanta zinazokuwa. Kuna jambo moja huwa nauliza kila wakati. Leo uko na njaa, utakula sahani ngapi za chakula? Moja tu. Na vitanda utalalia ngapi? Kimoja tu. Kwa hivyo wacha tujifunze kile kidogo tunapata, tuweze kushikilia upcoming athletes, those young men in sports, maana your light cannot go off by lighting someone's candle. Tuendelee kuwakisha mshumaa ya kila mtu. Asanteni sana.
My brother Ruso, congratulations. Amu yiolo apa last year wakati ulini approach, nalotu nanu aisupport anaa individual. Lakini this year nime make sure that tumekusupport kama organizations, pikitum aitoki aetu aiempower irkijanani lang amu ekiata oshi te yiolo project ang kias women empowerment anaa niyiololo, youth empowerment, onkulie objectives kumok oleng nikiasita tiatua ele osho ana landscape. Sawa sawa? Hii ya Green Earth nimemaliza. Lemiliko taa ele. Najua leo ni siku ya kusupport vijana na siku ya kusupport talent na community youth activity. Kake nimikipal naa daake eitu kintaash nkuti moja moja. Mera nejia etiu payian? Amu yiolo ena kop ajo kikumok ntokitin natii. Netejo apa Waswahili, safari ya kesho huanza leo.
Naaku kajo keyiolo entoki naomon nanu olosho lang pookin, kitii sai 2025. Yiolo sii elde ari 2026. Yiolo baada elde ari nikijing 2027, niyiolo ajo naa siasa 2027. Sawa sawa? I want to make this clear. And I'm apology because I know it's not a politic day, but I can just mention one and two. Kayieu naiclear ajoki ntae, keetae enkiti propaganda nagira amanaa kidogo tu. Kagira aitashe ayia olorika le MCA. Sawa sawa? Amaa taa napa paalo aitashe te Salama, ng'ae nainyoyie? Meitoki. Kajoki ntae kagira aitashe openy, meetae oltung'ani laatiaka nyoo, nanu ake oinyoo, tenkaraki enduata naata, tenkaraki enduata ele osho, o tenkaraki enduata naata pee kintobirita apa ilo turrur ina organization pee kigira airun Laikipia and Isiolo, olomon kumok oleng. Naa kaomon ake ntae ajoki, embung'aki enkaina. Amu kejo ninye Biblia, kejo yiolo tiniwoshiwosh mlango nikiboluni, si ndio? Na yiolo ukiomba utapewa. Sasa nimeomba na nimepiga mlango, nimebisha, mtanifungua. Asante sana na Mungu awabariki.
Tunajaribu kupima watu kwa sababu tunajua ni silent na inaumiza watu chini ya maji. Ndio maana tunapima watu kila wakati, ndio tuweze kujua, ndio tuweze kuzuia yale madhara. Madhara nne ya ugonjwa wa pressure inaleta ugonjwa ya roho. Ya pili inaleta ugonjwa ya figo. Ingine ugonjwa ya ng'onyo. Neyau shida oo ng'onyo, neyau aitoki stroke. Sijui kama mnajua stroke. Mara hiyo stroke, pressure ndio inatangulia, alafu stroke inafuata. Ndio maana tuko very serious kuhakikisha mtu tunakuja na ukikuja hospitali tunapima pressure. So tunataka kusema hivi, leo tumefurahi sana, tumeweza kupima watu karibu 100 pale. Karibu, na siwezi sema ni nani ako na pressure, kwa sababu hiyo ni confidential, lakini tunaweza sema kwamba watu hapa, kitambo watu wamefikiria kwamba Wamasai hawana pressure kwa sababu ni watu wa kutembea, ni watu wa wembamba, lakini saa hii sisi ukienda Nanyuki na ukikuja hapa, pressure ni tumekuwa sawa na Wakenya wengine kwa hiyo sekta. Sasa ni sisi kuweza kuweka kipaumbele, tujue hali yetu na tuweze kutumia dawa na pia tuzuie pressure, kwa sababu tunazuia kwa njia gani? Kupunguza pombe, punguza chumvi, weza kufanya mazoezi, exercise. Hii mambo ya pikipiki inaleta watu, unaona kila mtu siku hizi ako na tumbo hapa. Sasa tupunguze hiyo tumbo, tupunguze mafuta mingi ya mwili na tuweze kuishi miaka mingi. Ndio maana tunasema you live longer. Sasa kwa sababu ukikuja pale nitakuelezea one by one. Sasa leo si siku yetu, tumekuja kusupport.
Kajo taa lopayiani entasupa pooki. Supa. Lokijanani entasupa pooki. Nakera entakwenya pooki. Amu ore paabulu nejia apa ejo Irmaasai ajo entakwenya. Kake eetuo sii taata ntae enkutuk naji eseriani naa enkirorokino sii ina. Kake ashe taake pookata. Yiok taa kulo tasati duo oota eokuto ene nikiponu sii yiok akwet enikindim aakwet nikindipa. Kikweta ene enekitabaitie tende nikishukunye naa amu oyie tenaa apa enkata ang' kikweta olee mikwetietie yiok lolewa. Etaa duo atemaki. Naa ore naa amu kitaararita niponu sii ntae aisho duo yiok naa ina kiti paasha, ashe. Ore taa enajo, kajo nkera ang' embung'a ena amu iasitata esidai. Naa ootu doi irukurukore oltung'ani oota enduata natodua. Peeleku oloitapong'oo ntae amaa oloitapong'oo yiok ekindikidikore. Ore ake ele orik iyiok aitobiraa maidikidikore amu ore ena ayioni duo nayawua ena ekishukoki enashe oleng'. Amu eitu oshi ake kidol ena tenakop ena kwetata, eitu aikata kidol. Kitodua taata nikijoki ina kerai ashe, nikijoki mikilepunye Enkai, ailepunye Enkai metaa intoki ayaki iyiok kulie ng'anayio lintoki aitusuju kulo. Ore enkae, enyoito embung'ata tenkop, entusujaroto nkera ang' amu inakata ake epuoi dukuya. Nemintoki amena, nimintokiki aiturrarro. Neyanyititi ilarikok linchi amu inakata ake ipuopuo dukuya. Ore ake peeku miyanyititi ilarikok, meetae intae. Eyanyita ilarikok, ilchamani, ilchiifi, oltung'ani arikoni pookin. Ootu mayanyita pee kipuo dukuya. Naa nejia sii etiu ninche intomonok amu keetae noo chairlady, neetae nyoo, mairukurukore sii ninche amu eewuo apa enkolong' enche. Meeta oltung'ani likintoki amen. Ine taa itabaiki nemayian intae Enkai.
Ashe taa Bwana CEO Kijabe Community Land, payiani ontomonok, waheshimiwa watarajiwa, amu adolta naa lotii, watarajiwa waheshimiwa MCAs, partners lang, irmalimuni, ildakitarini, nkera e sukuul, ntomonok, eserian. Eserian pooki. Basi, ashe taa oleng', mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha na mjisikie mko nyumbani. Na kwa majina, kwa wale wanijui, naitwa Tom Putunoi, mimi ndio chairman wa Musul Community Land. Na leo hii tumekuja kukimbia kama tu vile tulitangulia kuambiwa na wale walitangulia kusema ya kwamba tumekimbia kwa ajili ya afya yetu, mazingira na kuinua talent ya hii kizazi zijazo. So mimi nasema asanti kwa wale ambaye wamehudhuria marathon hii, nasema asanti sana. Na pia sitasahau yaani mwanzilishi Bwana Jacob, kwa sababu ako na maono ya kuinua zile talanta ambaye ziko katikati za jamii yetu. Amekuja na hiyo maono. Sisi kama viongozi tumeshikana, chairman wa Community Land, pia viongozi wale ambaye wamechaguliwa, partners na pia conservancies, kuhakikisha ya kwamba tumeshika yeye mkono ili hiyo maono yake ipate kukua. So mimi kwa hayo nataka tu kusema ya kwamba wale partners ambaye wamefanikisha hii marathon kukua, nasema asanti na tutashirikiana pamoja. Na bila kusahau ya kwamba jamii pia, bila hao kujitokeza au bila hao pia kushiriki zoezi hii hatungeweza. So pia nasema asanteni nyinyi wote, mjisikie mko nyumbani. Mnapoona hapa hivi ni kama vile aim ya hii marathon ilikuwa maneno ya conservation. At least mnaona hapa, mkiingia hapa kuna hewa safi. So mnapokunywa maji, pengine unapoona karatasi, chukua tu, weka mfuko yako, ili tunapotembea pale unaweka, kuna mahali tunaweka ile uchafu pale, ili pia tupate kuchunga mazingira yetu. Na kama vile tu tulikuwa tumeambiwa na daktari pale, kuna pia sehemu zile ya ile tent ambaye mtu unaweza ingia pale na kuangalia pressure yako iko katika kiwango gani, ili tu upate pia kujua pressure yako iko namna gani. So mimi sina mengi kwa sababu wakati pia inaenda. Nataka kutambua wale wenyekiti wa zile community land ambaye tuko neighboring. So nataka tu kutambua hawa wasimame mahali wako. Chairman wa community land, huyu ni ametoka Ngiloriti, yeye pia ni neighbor wetu. Ule MC wetu mnaelewa, yeye pia atajitambulisha polepole. Tulikuwa tunatarajia wengi, lakini kwa sababu ya mambo mengi, pengine kuna wale pengine watatujoin baadaye. So tutaendelea tu namna hiyo. So mimi sina mengi, ni kusema tu karibuni na mjisikie mko nyumbani. Asanteni sana.
Vile vile watoto wajue haki yao. Kwa hivyo hakuweza kufika na ameniambia kwamba niwaambieni ako pamoja na nyinyi na kwamba anaunga mkono kwa ukamilifu shughuli hii ambayo inaendelea kwa sasa mahali hapa.
Reporting from Jogi TV at Northern Marathon, I'm Joseph Odupoi Ole Gilisho.